Ananiambia babu yangu kuna walioionja asali mwishowe walitaka kuchonga mzinga, hawakuogopa hata kuumwa na nyuki. Kuna waliokolewa na utamu kama inzi wakafia kidondani, potelea mbali, kufa dereva au makanga, lakini bora mzigo wa tajiri ufike. Wataka kujua urefu wa shimo, tazama wingi wa ule mchanga uliotoka pale nje. Shimo halikujazwa tokea enzi hizo, utalijaza weye. Na ukijaza ule mchanga ndani ya shimo, yani kuurudisha tena, ni lazima utabakia. Ndiyo kijasho chembamba kitakutoka na kamasi nyepesi zikudondoke. Tena angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu, ni kama ganda la mua chungu kuona kivuno. Ukikipata kitumie, ukikikosa kijutie. Waswahili wakaja na msemo wao kwenye leso, ati ukinidiliti mwenzako ananidownload. Na ndio ilivyo, ni kama mchezo wa karata tatu, mapiku pata potea. Ya tafakari hayo.